Kuna mama alikuwa anasema wanamii sana Uhuru Kenyatta, yaani kuzungumzia watu ambao wanaheshimia Rais Uhuru, kungekuwa na nafasi angerudi, watu wangefurahi sana. Unadhani kwa nini?
Mi siwezi nikakwambia Uhuru alikuwa mzuri, lakini serikali ya Ruto ndio inafanya Uhuru Kenyatta aonekana kama alikuwa malaika.
Yeah. Yeah.
Lakini ukweli ni kwamba I think serikali tu zote Afrika unaweza ukazilinganisha na mahusiano ya kimapenzi ya hapa Nairobi.
Yeah. Yes.
Yaani yenye unaacha inakuanga ni nzuri kuliko yenye unaingia.
Yeah.
Umenipata? Lakini siwezi tamani Uhuru arudi. Uhuru aliiba pesa mingi sana. Siwezi tamani Uhuru arudi. As much as tukimlinganisha na Ruto, Uhuru was good.
Yes.
Lakini ukimlinganisha na Kibaki, Uhuru was the worst.
Yes.
Umenipata? So hii country vile nimekuambia tunahitaji kureset. Tunahitaji tu mtu mwenye at least atatuambia ndio hii katiba, at least wacha tufuate katiba.
Yeah.
Unaona? Kama hatuwezi ua watu, kama hatuwezi iba mali ya umma, kama hatuwezi tukawanyanyasa wananchi wenye wametupigia kura, kama tutawaheshimu wananchi, hiyo ndio serikali yenye tunataka.
Yes.
Na pia mimi nataka kusimama pale Makadara, mji wa kale, Mombasa County.
Yes. Yes.
Naenda nakuja kwa kishindo, nimeconsult wananchi kwa grassroots, wamenikubalia, wameniambia niende nikuwe MCA wao kuanzia 2027.
Yes.
Kwa hivyo nataka kumwambia sitting MCA wa mji wa kale Makadara, Mombasa, Mvita constituency, nataka kumtumia ujumbe, anza kupack vitu zako. Hii ofisi nataka nikikuja niipate, nisipate vitu zako huko ndani, kwa sababu sasa hiyo ofisi imejaa ufisadi. Mimi nataka kuleta mabadiliko katika Makadara. Mimi nataka kuleta mabadiliko mji wa kale. Kwa hivyo wewe funga vitu vyako, ondoka. Uongozi mpya sasa unakuja kwenye hiyo ofisi, uongozi ambao ni wa mwananchi. Na ndio sababu mimi nimesema kauli mbiu yangu ni wananchi kwanza. Lazima tuwashughulie kwanza wananchi kabla hatujaanza kushughulikia tumbo zetu. Wananchi lazima watabasamu kabla sisi hatujatabasamu. Kwa hivyo MCA, hata mimi simjui jina, ni MCA wangu, mimi simjui jina, wananchi hawamjui jina, hawajui hata ofisi yake iko wapi. Hey, wananchi wameteseka kweli, wananchi wangu wa mji wa kale, lakini mateso yao yanaenda kufika mwisho 2027 kwa sababu watakuwa wamenichagua mimi, nitaingia pale na nitawapigania wao. Kwa hivyo asanteni sana, wachukue kura, tutume huyo jamaa nyumbani mapema, nichukue hiyo ofisi mapema. Mimi nikichukua hivi ofisi ninaanza na engagement kwanza, lazima nijue wananchi wao wanataka kufanyiwa nini, kenye wananchi wanafanya wanataka ndio kenye mimi nitafanya. Asanteni sana.